Neno moja, wana Simba wanataka wakusikie. Neno moja tu kwa wana Simba. Neno moja kwa wana Simba.
Nashukuru tumefika salama, timu imerejea na leo itakuwa off. Kesho tutaingia kambini kujiandaa na mechi ya ligi kuu dhidi ya Prisons ambayo itapigwa Jumatano. Nashukuru Mungu, dua zenu wa Tanzania wana Simba zimetufanya tupate matokeo mazuri ugenini, kupata matokeo ya bila bila Khartoum katika kipindi kama hiki ni jambo jema. Tunaendelea kuimarika kwenye nafasi ya uongozi, lakini na tukiwa na clean sheet tatu za Champions League group stage. Kwa hiyo tunamshukuru Mwenyezi Mungu. Kama kuna challenges, kama kuna jambo lolote, na hisi mwalimu anaweza akafanyia kazi baadaye.
Haji, mmecheza na El Merreikh, mashabiki wengi walikuwa wanaamini kwamba El Merreikh sio timu nzuri, lakini tumeona wamepata sare na bado wapo katika mashindano. Mmeoleana nao kwa Mkapa. Neno moja.
Yaani ni kitu ambacho nadhani tuna shida mahali. Nani kawaambia El Merreikh sio timu nzuri? Simba pia ilipoifunga Vita ilionekana Vita nyanya. Vita leo imeenda kutoka sare na Al Ahly kwao. Watanzania sio wengi tunaofahamu mpira katika nadhari kama hizo. Inawezaje kuwa sio timu nzuri alafu ingie group stage? Labda shida kwa sababu walifungwa na Vita 4. Lakini Vita hao sisi tumewafunga kwao goli moja. Vita hao jana wameenda kutoka sare na Al Ahly. Ndio mpira ulivyo. Sio kwamba El Merreikh ni timu mbovu, ni timu nzuri na bado wapo kwenye mashindano kwa sababu wanao uwezo wa kufikisha points 10.
Okay, mnaenda kwenye ligi mnacheza na Tanzania Prisons. Mnarejea sasa mabingwa. Unatuma salamu gani kuelekea katika mchezo huo ikiwa mara kwanza aliongeleka maneno mengi kwamba wamekaa juu, hawezi kuja mtu yoyote, sasa mabingwa mnarudi. Neno moja.
Mimi sipendi kuongelea wapinzani wetu, ningependa niongelee Simba. Tunakwenda kuchukua ubingwa. Obvious, sisi tutakwenda kuchukua ubingwa. Definitely, haina mjadala. Yaani swala la Simba kuchukua ubingwa halihitaji akili nyingi kujua tutakwenda kuchukua ubingwa, tutakwenda kuchukua ubingwa, no doubt about it.
Ni Haji.
Sisi tuna muda huwa tunawaacha wenzetu wanakaa, wanajinafasi, wanatamba, wanasema, wanaringa, wanajikwega, alafu baadaye wenyewe nafasi yetu tunakwenda tunaichukua. Kwa hiyo definitely tutakwenda kuchukua ubingwa wetu. Hakuna jambo lingine.
Viporo vinachachaga Haji.
Shekhe, hii Simba bwana. Hii sio timu ndogo. Unajua mnachosahau, hii ni Simba. Hawa ni mabingwa watarajiwa wa Afrika. Tunazungumzia ubingwa hapa, si tunazungumzia ubingwa wa Afrika unaokuja. Hii wa hapa hii shekhe, si asubuhi tu.
Haji, neno la mwisho, neno la mwisho.
Baadaye kwa heri.
Neno, njoo njoo njoo. Samahani, kuna neno moja tu. Samahani, nisaidie. Nisaidie Haji. Nisaidie neno moja tu, neno moja tu. Kuna clip ambayo ilikuwa na trend sana. Ambayo ilikuwa nasema kwamba wakati sisi tunasajili nyie mnazurura tu. Watu wengi wanaongea sana. Haji, nisikie.
Jamani, hebu naomba, unajua nimechoka.
Neno moja, naomba sawa sawa, samahani.
Nina masaa 17. Naomba tumieni tu busara hiyo.
Naomba nisaidie la mwisho.
Sina neno lingine, asanteni.
Naomba nisaidie la mwisho Haji. Haji nisaidie.
Naomba basi. Kaka.
Habari zilizotufikia hivi punde.
GNM Cargo, kampuni ya usafirishaji wa mizigo kutoka China kuja Afrika Mashariki, inatimiza miaka 10 ya uaminifu kuhudumia wana Afrika Mashariki. Mwandishi wetu Minho ana taarifa zaidi.
Kama unavyoona, tuma pesa zako kwa wakala wako China. Kazi nyingine tuachie sisi GNM Cargo, tukupakilie mzigo, tukusafirishie kwa niaba yako, tukague kwa niaba yako kwa bei nafuu.
Kwa mawasiliano zaidi tupigie kupitia 0677 066 551. GNM Cargo, we voyage your dreams.